Kama ulivyosema, yuko toso tena chakali kabisa. Na jembe lapo. Sidhani hata kama kafika shambani.
Afike wapi? Kwa atakuwa amepitia vilingeni. Sasa cha kufanya tumsaidie. Tumbebe hapa tumpeleke nyumbani.
Ah we. Hiyo sikubaliani na wewe. Wewe umesahau tabia zake huyu. Huyu tunaweza tukamsaidia hapa, lakini akafika kule akatupa kesi ya kwa tumemkagua vitu vyake vyote tumembebea.
Matota rafiki yangu. Acha bana, tufanye tu binadamu. Hebu tumchukue, tumpeleke nyumbani. Tukifika kule, tutamweleza kila kitu mke wake.
Sawa. Sasa imeweza kumuinua kabisa. Na kila anakuwa mzito huyu bwana. Umeona nachokataa upande wangu. Wakati nawaza mimi tu, kumbe hata kuna wanawake wengine wanateseka na wamezao. Ngoja.
Yaani huyu jamaa mimi nilipokuwa simpendi hapa, sema tu basi.
Si Mapuli huyu jamani, mume wangu. Shemeji. Kimempata nini mume wangu?
Shemeji, kama unavyomuona aonekana kanywa sana. Sisi tumemkuta kule njiani kazima, tukaamua tumlete hapa nyumbani.
Huyu mwanaume kaondoka asubuhi akiendelea ya kwamba anaelekea shamba, lakini inavyoonekana hata shamba hajafika. Asanteni sana shemeji zangu kwa msaada wenu.
Mimi sidhani kama tuna haja ya shukrani yako. Kwa sababu tatizo sio kutushukuru sisi. Tatizo ni tabia za huyu mmeo. Akawahi kutupa kesi kwamba tulimsachi huyu. Hivyo tungependa kabla tujaondoka umkague kabisa, asije akatuambia tumemwibia kitu sisi.
Shemeji, lakini mbona mimi nawaamini? Huku ana simu hii hapa. Huku tena na 500. Atakuwa ameondoka na ile shilingi 5 nilokuwa nimeweka huko ndani. Jamani, huyu mwanaume.
Sidhani kama kuna haja ya kulalamika kwa huu muda zaidi ya kumsaidia. Sema tu mimi nikuombe kitu, usivunjike moyo. Kwa sababu gani? Huyu saizi kalewa. Pombe zikiisha kaa naye uzungumze naye atakuelewa tu. Sema sisi tunachoshukuru tuondoka kwa amani.
Matota, hebu tumpeleke pale ukutani. Shemeji, huyu anaonekana hajala. Kwa hiyo cha kufanya, naomba mkorogee uji mwepesi na umpe maji ya baridi akaoge. Atakuwa sawa tu.
Haya sawa shemeji. Asanteni.
Aya, sisi tunaondoka.
Shemeji zangu, asanteni.
Na viatu vyake vya pala na jembe.
Lakini mume wangu, mbona unapenda kuona unaniaibisha hivi jamani? Habari ya shamba mume wangu.
Safi tu mke wangu. Nilipiga kipande kimoja na nikamwagia mbegu zote. Hivyo basi kwa kipande nilichopiga leo, itabidi kesho unipatie pesa niende nikanunue mbegu nyingine.
Mnafiki mkubwa wewe. Shamba umeenda wewe? Shamba umefika? Maana toka ulivyoondoka asubuhi hapa inavyoonekana hata shamba hujafika. Tena isitoshe, umeondoka umechukua pesa ndani, umeenda umekaa kilabuni unalewa.
Umeona? Umeona mwasi mke wangu? Tayari wamesha kuletea maneno. Nani kaniona mimi nimekunywa pombe? Nimeshakwambia hawa wanakijiji hawapendi maendeleo yetu.
Kwa maendeleo gani? Kwa hizo pombe zako, kwa taarifa yako. Matota na Mzela ni wamekuleta hapa ukiwa uko hoi taabani, uko tilalila.
Ehe, na hao ndio wachawi wangu sasa. Kila siku nawasifia, hakuna lolote. Ni wachawi wakubwa wale, wanaiba mazao, wanahamishia kwenye shamba lao. Ndio maana mpaka sasa unaona mashamba yao yako hivyo.
Mume wangu, kama uchawi utakuwa nao wewe. Maana kila siku unaozungumzia uchawi, uchawi, uchawi. Atakuloga nani? Atakuloga nani na kuuliza?
Sasa tulia, kesho na mimi nakwenda kwa mtaalamu wangu. Nakupa wiki hii moja, lazima utaona kijani ndani ya shamba langu.
Yaani wewe kila muda unapokaa unawaza tu kwa mtaalamu, kwa mtaalamu, kwa mtaalamu. Ongeza juhudi zako kuhusu shamba mume wangu.
Fanya unipatie chakula nile nikalale na uache kuninyanyasa.
Ndo nalo liwaza, ndo kwanza maji yanachemka.
Da, jamaa yangu. Kweli mimi leo nimechelewa. Lakini sikutegemea kama atakuta wewe hujajiandaa. Lakini mwisho wa siku naona umekaa tu hapo umefurahi, umependeza, hauna habari. Au unataka uwe kama Mapuli?
Hapana shemu, unakosea. Hapo unavyomuona hayuko sawa kabisa. Ndo katoka kutapika, hapa ndo kapumzika. Usiku mzima kakesha anatapika. Hapa hana nguvu kabisa.
Aisee, nisamehe sana jamaa yangu. Sikujua hichi kitu. Tena pole sana. Vipi lakini shemeji, kashapata dawa?
Hapana, ndo nilikuwa nataka niende dukani, akaniita nimtoe na kuanza kutapika tena.
Basi wewe changamka, kimbilie hizo dawa, mimi nitamwangalia.
Hapana shemu, we nenda tu, mimi nitakimbia na kurudi haraka. Tuepushe hasara zisizokuwa za lazima.
Lakini shemeji,
Usijali Matota, shemeji yako yupo, atanipambania. Itakuwa sawa tu. Cha msingi we nenda ukaokoe mbegu.
sawa, japo kinyonge, ila ngoja niende, afu nikitoka tu kwenda kuja nikucheki. Wewe ugua pole jamaa yangu. Sasa shemeji, hakikisha anapata dawa huyo.
Ndio shemu. Sawa.
Haya.
Rudi hapo nyumbani.
Karibu shemeji.
Asante shemeji yangu, habari yako?
Karibu. Salama, habari ya kwako?
Safi tu kama hapo niona ninaendelea kuishi. Vipi huyu jamaa wangu nimemkuta?
Yumo umo kilingeni kwake, we nenda tu.
Asante sana shemeji.
Haya.
Mtaalamu wangu. Habari yako mtaalamu wangu?
Ah bwana. Acha kuleta jamaa wako mpaka ofisini kwangu. Na mambo ya kuwa unakuja hapo hapo kikombe, tena unaingia humu ndani. Ipo siku yatakuja kwa kukuta ya kukukuta. Na hakika sitakuwa na msaada na wewe.
Basi mtaalamu wangu, kwanza habari yako.
Sina shida na salamu yako. Ongea shida yako.
Nimekuja unifanyia mandingo. Nataka shambani kwangu kijani kikubali kama masika.
Mapuli, pombe zako zimeanza kukushinda. Tena zinakupeleka pabaya. Hivi ngoja nikuulize swali. Mimi hapa nafanya kazi ya kutibia watu au ya kuleta mazao shambani? Sasa sikiliza kwa makini. Huo uvivu wako na huo uzembe wako, hapa kwangu hakuna tiba hiyo.
Mtaalamu wangu, wewe utakuwa umeninukuu vibaya. Mbona kazi napiga sana? Sasa kuna watu wananiibia mazao yangu kimazingara. Kwa hiyo mimi nataka unipatie dawa ya ulinzi niende nikaweke shambani kwangu. Au hauna?
Dawa ipo, ila una shilingi 20,000.
Pesa sio tatizo, tatizo ni je, mazao yangu yatarudi walioiba kimazingara?
Hebu subiri. Hii dawa kaweke pande zote za shamba lako. Tumeelewana?
Sawa mtaalamu wangu,
Uhakikisha hakuna mtu anayekuona.
hiyo halina shida.
Na hela yangu uilete kwa uaminifu.
Hakuna tatizo, ngoja nikawakomeshe, wamezoea sana. Wallahi wao wakorofi sana. Shemeji, vinaenda
Eh. Haya shem.
Epo nakupenda na kupepeta na kuyunga msaa.
Mzee rafiki yangu, hapa nina furaha na nina amani kwa kuona jinsi ulivyo katika hali hii. Hata ule tu uwezo wa kutoka nyumbani kufika hapa kufanya mazoezi kidogo, naona hali yako inarudi. Na nilikuwa nawaza kama hii hali au hii homa ingekuchukua takriban siku 3 au 4 zaidi, sijui ningefanyaje pale shambani. Unajua kile kipande ni kikubwa, ungeshana na ile nyanya afu nitoke nikamwagilia matikiti, nilikuwa nasumbuka sana. Ila namshukuru Mungu amekusaidia.
Matota rafiki yangu, kwanza tu nikupe hongera kwa kunisubiria siku mbili hizi, na mke wangu kunipambania, na zile dawa nilizotumia kidogo zimeniletea nafuu. Nadhani kesho tutakuwa wote shamba.
Hilo sikuungi mkono kabisa. Mzee ndio leo tumepata kanafuu na bado hujamalizia zile mizizi zako unazozipenda. Hem, jaribu hata uangalie hali yako kwa kesho, Kama ikitengemaa kesho kutwa kidogo naweza nikasema kweli tuende wote shambani.
Matota, acha kunifanya nideke. Mimi sio kama Mapuli. Majukumu ni sehemu ya kazi yangu mimi.
Ndio wachawi. Huyu mmekaa hapa.
Nani mchawi? Mapuli, chunga kauli zako. Acha kujaribu uvumilivu wangu.
Matota, achana naye.
Sio achana naye. Nyinyi ni wachawi tu. Kwani uongo?